Katika ibada ya leo ndio tukaweze kuelewa what is dedication and why is it important for people to attend a dedication service. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, the atmosphere. Bwana asifiwe. Is it too early? Ni mapema sana. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono mwili juu, sema I am blessed. Hey, sema nimebarikiwa. Hey, sema nimeinuliwa. Nasema inua mikono mwili juu, sema I am blessed.
I am blessed.
Ni kama hauelewi, unajitabiria wewe mwenyewe. Inua mikono mwili juu, sema nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Sema nimeinuliwa.
Nimeinuliwa.
Sema siku ya leo ni siku yangu ya kupanuliwa.
Siku ya leo ni siku yangu ya kupanuliwa.
Somebody say amen.
Amen.
Sijui kama nianze na Joel chapter 3 verse 10. Give us Joel chapter 3 verse 10. Kuna nguvu sana katika maneno. Kuna nguvu sana katika maneno.
Amen.
There is power in the words. The Bible says, hammer your plowshares into swords and your pruning.
Hallelujah.
Not that one. The version that you have given to us. That says, let the weak say, I am strong. Yeah. The Bible says, let the weak say, I am strong. You know, there is power in the words.
Amen. Amen.
Kuna nguvu katika maneno. Bwana Yesu sana. So wakati nasema ya kwamba uinue mikono juu useme nimebarikiwa, unastahili kuinua juu sana useme nimebarikiwa. Nasema kila mmoja inua mikono miwili juu, sema nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Sema I am blessed.
I am blessed.
My family is blessed.
My family is I have a death.
I have a destiny. I have a dream.
I have a dream.
Ninaenda mbali.
Ninaenda mbali.
Sema mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Say I am a millionaire and I will make it in Jesus' name.
I will make in Jesus' name.
Somebody shout hallelujah.
Amen.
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 Those who are writing, write the following. Dedication. I want to speak about dedication. Deuteronomy chapter 20, verse 1 to 5. Deuteronomy chapter 20, verse number 1 to verse number 5. Deuteronomy chapter 20. What is dedication? Why is it important for Christians to dedicate themselves to God? Why is it important for people to dedicate their businesses to God? Why is it so much important for people to dedicate even their cities to God? Because dedication, mtoto anaweza fanyiwa dedication, familia inaweza fanyiwa dedication. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mji kama huu wa Witeithie unaweza fanyiwa dedication. Biblia inasema naye Bwana akaitana mkutano juu mbinguni. Hebu tuanzie hapo kwanza katika Job chapter 1. Katika Job chapter 1 verse 1 to verse number 5. Ya kwamba Mungu akaitana mkutano. Na mimi katika roho ninajua ya kwamba huu mkutano ulikuwa ni mkutano wa kudedicate vitu mbinguni ama wanadamu. Biblia inasema there was a man in the land of Uz whose name was Job. Ask your neighbor, what is your name? No, this church we talk. Nasema ulize mwenzako, unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Whose name was Job. And that man was blameless and upright, and one who feared God and shunned evil. This is a very good testimony about this man. Number one, Job was blameless. And number two, Job was upright. And number three, Job feared God. And number four, Job shunned evil. Give us in Kiswahili. Ya kwamba huyu mtu alikuwa mtu ambaye, give us in Kiswahili so that I may use the right words. Alikuwa mkamilifu na mwelekevu. A person who was complete before God. And my question today, if God will look on us today, ya kwamba wakati Bwana anatazama siku ya leo, sijui kama anaweza ona ukamilifu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na jambo la pili, alikuwa mwelekevu.
Ni mmoja aliyemcha Mungu, ya kwamba the fear of God, it is the beginning of all the evils. It is the beginning, it is the beginning of wisdom. The fear of God. Ya kwamba njia za Ayubu zilikuwa ni njia za kiungu. Ayubu alinena kama mtu ambaye ameokoka. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye Biblia inasema ya kwamba katika mambo zote this man feared God na kuepukana na uovu. Whatever that Job did, he was not evil before God. Because many other times as human beings, we find ourselves provoking God because of our evil ways. Kuna dhambi ya kujitakia na kuna dhambi ya temptations. Kuna dhambi ambazo wanadamu wanapanga kufanya. Wanadamu wanaweza panga kuiba, wanaweza panga kuua, wanaweza panga kufanya dhambi. So Ayubu alikuwa mtu ambaye maisha yake yote hakutaka chukizo na hakutaka dhambi karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Verse number 2. Verse number 2 in English, the Bible says that this man Job, verse 2, be very fast, Steve. Verse number 2, Job chapter 1 verse 2. And the Bible says, this man had 7 sons and 3 daughters were born to him. Verse 3. Also his possession, inaendelea kuendelea mna vile, verse 4. Verse 4 very fast. And his sons would go and feast in their houses, each on his appointed day, and would send and invite their 3 sisters to eat and drink with them. Ya kwamba walikuwa na kitu ambayo inaitwa the family ama the get together, watoto wa Ayubu. Verse 5, so much important. Na Biblia inasema, so it was when the days of feasting had run their course that Job would send and sanctify them, and would rise early in the morning and offer burnt offerings according to the number of them all. For Job said, it may be that my sons have sinned and cursed God in their heart. Thus Job did regularly. Ya kwamba wakati walimaliza mambo ya bash na kukula pamoja, Biblia inasema naye Ayubu wakati siku zao ziliisha, angewaita wote na akawafanyia ibada ya kuwaweka wakfu mbele za Bwana. Ya kwamba angewaita na anawatendea ibada ya kuwaweka wakfu mbele za Bwana. You dedicate them to God. Na Ayubu anasema ya kwamba kwa nini aweke wakfu mbele za Bwana? Kwa sababu inawezekana wakati ambapo walikuwa wanakula pamoja kuna dhambi walifanya. Wakati mwanadamu anaingia katika dhambi, ni njia moja ya kujiweka wakfu katika madhabahu za mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Is a way of evil dedication. Deuteronomy chapter 20. Deuteronomy chapter 20, verse 1 to 5. The Bible says, when you go out to battle against your enemies, when you go out to battle against your enemies and see horses and chariots and people more numerous than you, do not be afraid of them. Do not be afraid of them. This life is not a funfair. Life is a battlefield. Somebody say amen. Life is not a funfair. It is a battlefield. Haya maisha sio party after party. This life is full of warfare. Na Bwana alielewa ya kwamba watoto wa Israeli wakati wataingia katika the promised land, it will be a land of battles. Na akawaambia kwamba when you go out to battle against your enemies and then you see their horses and chariots and people more numerous than you, do not be afraid. Siku ya leo, I want to speak to somebody. It does not matter what you're going through in life.
Amen.
Don't be afraid. It is a battle, and this battle You are going to overcome because you serve a living God.
Amen. Amen. Amen.
I repeat again, you are going to overcome because you serve a living God.
Yes. Yes. Amen.
And I want to decree and declare that all of us, we are overcomers in Jesus' name.
Yes. Yes. Yes.
Inua mikono juu.
Amen.
Sema, my Father, my God.
Hallelujah. My Father, my God.
Sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema vita za maisha, Bwana ukaweza kunitetea na ukaweza kunipigania katika jina la Yesu Kristo.
Vita za maisha. Baba, ukaweze kunitetea, ukaweze kunipigania katika jina la Yesu.
Sema napokea neema na uwezo na nguvu na hata mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Napokea neema na uwezo na nguvu hata mamlaka katika jina la Yesu.
Most of us, we are in a battlefield.
Amen.
Some of us, we are fighting poverty.
Amen.
Others, we are fighting diseases.
Amen.
Others, we are fighting rejections.
Hallelujah.
Others, we are fighting delays.
Yes.
Those are called spiritual battles.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
They are called spiritual battles.
Amen.
And we need to be very careful when we are fighting the battle.
Amen.
So the Bible says, do not be afraid of them. Give me the scriptures. Usiniweke kwa screen. Just give me the scriptures. Please. For the Lord your God is with you, who brought you up from the land of Egypt. Verse 2. And that's the confidence that we have, that we have a God.
Amen.
Ni kama hatujaelewa. I am saying the confidence that we have ni kwamba tuko na Mungu.
Amen. Amen.
Ukienda vitani na uwe na Mungu, you should not fear anything.
Hallelujah. Amen.
Because the Lord is with you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanaweza kuachilia. Mama yako anaweza kuachilia.
Hallelujah.
Baba yako anaweza kuachilia.
Amen.
Watu wote wanaweza kuwa kinyume na wewe.
Hallelujah.
But when God is with you, there is nothing to fear. Verse 2 says, so it shall be when you're on the verge of the battle, that the priest shall approach and speak to the people. Wakati mko katikati ya vita, naye kuhani atasimama na uliza watu. Ni vizuri sana wakati mwanadamu ako na kuhani wake.
Amen.
Ulize your neighbor, who is your pastor?
Who is your pastor?
No, ask your neighbor, do you have a pastor?
You have a pastor.
Because when you're in the midst of the battle, when you're at the verge of the battle, Biblia inasema, naye kuhani atasimama na ulize, and he shall say to them, hear, O Israel, today you're on the verge of a battle with your enemies. Do not let your heart faint. Do not be afraid, and do not tremble or be terrified because of them. Ya kwamba mioyo yenu isikufe. Don't give up. Even if the battle is too hard for you, even if things, hata kama mambo inaonekana ni kama inafika mwisho, msikufe moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama situation inakaa namna gani, maana wengine wetu tuko mwezi wa February bado hatujapata kazi. Wengine wetu tuliamini Januari utakuwa ni mwezi wetu wa kuendelea, lakini bado haijatendeka.
Amen.
Uko katikati ya vita. Toa hiyo salama hizo si. Uko katikati ya vita. So kuhani anasema ya kwamba usiogope. For the Lord your God is he who goes before you. The Lord your God will go before you to fight for you against your enemies. I pray today, may your God fight for you against your enemies.
Amen. Yes. Yes. Amen.
May God fight for you.
Yes.
Kuna vita zingine unaita Bwana katika zile vita, naye Bwana anakupigania.
Yes. Hallelujah. Amen.
Kama familia ilikuwa ishe, inaanza kusimama.
Yes. Amen.
Kama ulikuwa ufutwe kazi, unapata promotion.
Yes. Amen.
Kama ulikuwa uende chini, unaanza kuinuka.
Yes.
Si kila mmoja apokee hiyo neema.
Amen. Yes.
Wakati Bwana anakupigania vita, mambo yote inabadilika.
Yes. Amen.
Taifa linabadilika, familia inabadilika, maono yanabadilika.
Amen. Amen. Yes.
Naomba Bwana atutetee na atupiganie.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
He will fight for you to save you. Verse number 5. Tusome sisi wote. Verse number 5. 1 to go.
For the Lord.
Verse 5. Verse number 5. Verse 5. 1 to go.
Then the officer
No, lift your voices high. One to go.
Then the officers shall speak to the people, saying,
Weka hii mic hii pale, ni kama ndio inatusumbua kidogo. This one. Yeah, namna that. Is it working? Ama ishachomeka? Hallelujah. Verse 5, let us read all of us. One to go. Then the officers shall speak to the people, saying, what man is there who has built a new house and has not dedicated it?
not dedicated.
Naye mkubwa wa vita atasimama na ulize, kuna mtu katikati yenu ambaye alijenga nyumba na hiyo nyumba haijawekwa wakfu? God is concerned when things are not dedicated.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
God is concerned when you have not dedicated your credentials to God. Ukasoma ukapata degree, ukasoma ukapata masters, ukasoma ukahitimu, lakini ndio hiyo cheti ikaweza kukusaidia, lazima iwekwe wakfu mbele za Bwana. Nyumba, wakati mwanadamu amejenga nyumba, anastahili kuweka wakfu mbele za Bwana.
Amen.
Wakati mwanadamu ameweka duka, anastahili kuweka wakfu mbele za Bwana. Wakati mwanadamu ameinuka kiwango, anastahili kudedicate kila kitu kwa Bwana.
Amen.
A vision can be dedicated to God. Maono yanaweza patiana kwa Bwana. Sijui kama umeona mtu ambaye hata makanisa, mkaingia kanisani, mkapata kanisa kama hili, kuna mchoro umechorwa na ukawekwa pale, inaandikwa the future church. Kanisa yetu itakaa namna hii. In other words, what they are doing, they are dedicating that project to God.
Amen.
So atauliza, ni nani yule ambaye amejenga nyumba na ile nyumba hajaiweka wakfu kwa Bwana? Biblia inasema let him go and return to his house, lest he die in the battle and another man dedicate it. Asipigane vita. Huyo mtu ambaye hajaweka wakfu nyumba yake akaweza kurudi nyumbani, aende adedicate hiyo nyumba, kwa sababu anaweza kufia katika vita, mtu mwingine akaweka wakfu ile nyumba kwa Bwana. Watu wengi wanateseka sana katika haya maisha kwa sababu hata wao wenyewe they never dedicate themselves to God. Number one, those who are writing, what is dedication? Dedication, it is committing anything to God. Dedication is committing to God. It is surrendering to God. It is surrendering to God. Proverbs chapter 11 verse 9. Dedication. When we talk about dedication, it is surrendering to God. You can surrender your child to God. You can surrender your goals to God. You can surrender your life to God. You can surrender your family to God. What is not given to God belongs to the enemy. What is not given to God belongs to the enemy. And you must understand that. Ya kwamba chochote hakijapatiano kwa Mungu huwa ni cha adui. Chochote hakijapatiano. Kama mwanadamu hajajipatiana kwa Mungu through salvation, yeye ni wa shetani. There is no middle ground. There is no middle ground. Wakati mwanadamu hajapatiana maisha yake kwa Bwana, ndio Biblia inasema you either become cold or you become hot. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And one of the surest ways of dedicating yourself to God is through salvation. Is through salvation.
Amen.
The Bible says that you present your bodies as a living sacrifice. That is Romans 12. You present your bodies. You dedicate yourself to God. Presenting yourself. Kujipatiana kwa Bwana. You dedicate yourself to God as a living sacrifice, holy and acceptable. So that means when things are holy, they are acceptable before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
They are acceptable before God. Dedication. Proverbs 11 verse 9. Dedicating means presenting to God. Presenting to God. Presenting to God. The Bible says, the hypocrite with his mouth destroys his neighbor. The hypocrite with his mouth destroys his neighbor. But through knowledge, the righteous will be delivered. So deliverance will come because of understanding. Knowledge is understanding. What you don't know, chenye haujui, it is darkness. What you know is light. Chenye unaelewa ni mwangaza. So Biblia inasema, through knowledge, the righteous are delivered. And one of the best knowledges, the revelation knowledge, Greek word inaitwa epignosis. It is about dedication. Many people suffer because they have no idea what kind of dedication was done into their lives. What kind of dedication was done into their city. Hawezi ingia Witeithie uanze kuweka biashara hapa bila kuelewa Witeithie. Salama, give me some high and some midi. Witeithie ilipatianwa wapi? Ndio maana wakati unaingia katika mtaa kama huu, wakati unaingia katika mahali kama hapa, you must have divine knowledge. You must understand. You must have revelation. What dedication was done. Usiolewe tu kwa familia kwa sababu mwanadamu ni tall and handsome. Hapana. Jua familia yao. What kind of dedication was done into that family? There are some families that were dedicated to serve demons. They were dedicated to serve devils. They were dedicated to serve the evil powers. Hata wewe mwenyewe hauelewi wakati ambapo ulizaliwa, what kind of dedication was done to you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Jericho ikafanyiwa dedication. Na wakati ilifanyiwa dedication, hebu nipatie maandiko. Joshua chapter 6 verse number 24. And we must have revelation. We must have knowledge. We must have understanding before we do something. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Biblia inasema through knowledge the righteous are delivered.
Amen.
Watu wengi huangamia kwa kukosa maarifa. Hosea anasema where there is no knowledge, people perish. Where there is no knowledge, my people perish. My people die because of lack of knowledge.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Knowledge, it is very much important. Through knowledge, the righteous are delivered.
Amen.
Joshua ameangusha kitu inaitwa Jericho, na kuta za Jericho zimeenda chini. Na Biblia inasema katika Joshua 6 verse 26, Joshua chapter 6 verse number 26, Biblia inasema Joshua 6 verse number 26, then Joshua charged them and thus saying, cursed be the man before the Lord who rises up and builds this city Jericho. Joshua akatoa ilani na kalaani mji wa Jericho, na akapatiana Jericho katika madhabahu za kiungu, na akaingiza Jericho katika agano, na akasema ya kwamba alaaniwe sana yule ambaye atapatikana amekuja kujenga mji wa Jericho, alaaniwe sana. So wakati unaingia katika sehemu, wakati unaingia katika city, wakati unaweka biashara, wakati unaingia katika ndoa, ni vizuri sana ukaweza kujiuliza what kind of dedication was done. Na Biblia inasema he shall lay its foundation with his firstborn and with his youngest son he shall set up its gates. Dedication, those who are writing. Number 2, dedication deals with foundations. Dedication deals with foundation. Give Give me the other microphone if this is disturbing. It deals with what we call the foundation. Akasema yule ambaye atajenga Yeriko na akaweza kulaaniwa milele. Na katika kule kujenga, mtoto wake wa kwanza atakufa na mtoto wake wa mwisho atakufa. Kuna shida mingi sana watu wanapitia kwa sababu ya kitu ambayo inaitwa evil dedication. When we deal with foundations, the evil foundations during dedication, we are dealing with what we call the evil, the governing spirits and monitoring spirits. Wakati mwanadamu, wakati mji, wakati familia imekuwa evil dedicated, kuna maroho zinaitwa the governing spirits. Ni maroho zinatawala. Yale maroho yanasema Jericho haitajengwa. Yale maroho yanasema hata usome hautapata kazi.
Oh yeah.
Yale maroho yanasema katika hii familia watu hawatainuka. Yale maroho yanasema katika huu mji hakutaonekana milionea. They are called the governing spirits and they are called the monitoring spirits.
Amen. Hallelujah.
Acts 16:16. Acts 16:16. We find a very young girl. We find a very young girl in Acts 16:16. And this girl alikuwa na kitu kinaitwa the governing spirits or the monitoring spirits. Biblia inasema, now it happened as we went to prayer, there are certain slave girl possessed with the spirit of divination matters, who brought her masters much profit by fortune telling. Hebu tuendelee, verse 17. This girl followed Paul and us and cried, saying, these men are the servants of Most High God, who proclaim to save the way of salvation. Sasa tunaona kasichana kama haka. And this girl was possessed. Ndani ya huyu msichana kulikuwa na maroho, maroho ya kutambua hata wageni wakiingia katika mji. Salimia mwenzako mwambie, ndani ya miji kuna maroho.
Ndani ya miji kuna maroho.
Na inajuanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inajuanga ni nani ameingia, nani ametoka.
Amen.
Wakati Paulo ameingia, haya maroho yanasema hawa watu tunawajua, kwa sababu ambao wako ndani ya mji wamekaliwa na yale maroho. Inua mikono mwili juu. Sema, my Father, my God, katika jina la Yesu Kristo.
My Father, my God. Katika jina la Yesu Kristo.
Sema, kila roho ambao si ya Bwana katika maisha yangu shindwe milele katika jina la Yesu Kristo.
Kila roho ambao si ya Bwana katika maisha yangu shindwe milele kwa jina la Yesu Kristo.
2 Timothy chapter 4 verse 18. In the next few minutes, I want to speak about evil dedication.
Amen.
What happens when people are dedicated on evil altars? Bwana Yesu sana.
Amen.
Nini kinaendelea? Nini huwa kinatendeka wakati wanadamu wamekuwa dedicated on evil altars? The Bible says, and the Lord will deliver me from every evil work and preserve me for his heavenly kingdom. This is Paul. Anasema, the Lord is going to deliver me. So Paulo anaelewa the kind of dedication ambayo imetendeka. Haya maandiko anaongea akiwa Athens. Anaongea akiwa Athens. Na akaelewa ya kwamba Athens kuna madhabahu yalikuwa yameinuliwa na huu mji ulikuwa umepatianwa katika the evil altars. Na Paulo anasema kwa sababu Athens has been dedicated on evil altars, anasema the Lord will deliver me. I pray today, may God deliver you.
Amen.
And kama hatuelewi, I pray today, may God deliver you.
Amen.
Yani Bwana akukomboe from every evil altar katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen. Amen.
The Lord will deliver me.
Amen.
God has the ability. God has the power. It is in the will of the Lord that God to deliver us From every evil work. And the Bible says, and preserve me for his heavenly kingdom. To him be glory forever and ever. Somebody say amen.
Amen.
To him be glory forever and ever. Matthew 13 verse 24. Matthew 13 verse number 24. I am talking about evil dedication.
Amen.
What happens when people have been dedicated on evil altars? The Bible says he gave another parable. Another parable he put forth to them, saying, the kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. Verse 25. The Bible says, but while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went away. Hebu sikiza hapa. Akasema, na ufalme wa Bwana ni kama mtu ambaye alienda kupanda mbegu nzuri ndani ya shamba lake. Na wakati alipanda, Biblia inasema adui wakaja na wakapanda magugu ndani ya hiyo shamba, and they went away. Watu wengi wamepandiwa magugu bila kufahamu na hata bila kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati magugu inapandwa, wakati watu wamekuwa dedicated on evil altars, kwa sababu dedication, those who are writing, it is done either on a holy altar or an evil altar. Bwana Yesu sana.
Amen.
Dedication is done either on a holy altar or even on an evil altar. Number one, what happens when people have been dedicated to evil altars? Number one, they are exposed to what we call the evil attacks. Wakati wanadamu wanaingizwa katika dedication ya evil altars, kuna milango huwa inafunguliwa katika maisha yao, milango ya kuwa attacked na evil spirits. Bwana Yesu sana.
Amen.
Unaona wanadamu wanajaribu kuinuka lakini hawainuki. Wanajaribu kupanuka lakini hawapanuki. Wanajaribu kuweka kazi lakini haziendelei. Wanajaribu kuolewa lakini ndoa hazisimami. Because there is an exposure of what we call an evil attack. Ezekiel, hebu tuende katika Psalms 106 verse number 36 and 37. Psalms 106 verse number 36 and 37. Wakati unaona katika maisha yako wewe unakuwa so much attacked, unakuwa so much exposed, unakuwa so much attacked and exposed katika ufalme wa shetani, ukaweza kuelewa ya kwamba there is a dedication ilitendeka katika maisha yako ambayo si ya kawaida. Unajaribu kuacha pombe inakataa. Unajaribu kuacha ulevi inakataa. Unajaribu kufanya kazi haikusaidii. Unajaribu kuanzia vizuri unamalizia vibaya. They are called evil attacks. Biblia inasema they served their idols which became a snare to them. Verse number 7. They even sacrificed their sons and their daughters to demons. Wakapatiana watoto wao kwa mashetani. Uliza mwenzako, wewe ulipatiana wapi?
Wewe umepatiana wapi?
Uliza mwenzako, unaona kama ulipatiana wapi wewe?
Unaona kama umepatiana wapi?
Nitakuonyesha saa hii jinsi ambavyo watu hupatianwa.
Amen.
Jinsi ambavyo watu hupatianwa bila kuelewa kwao.
Amen. Amen.
How people are exposed or how people are dedicated to evil altars without their understanding. Biblia inasema they sacrificed their sons and their daughters to demons. Na sio kuwaua, hapana. How are they surrendered to evil altars? Number one, how people are surrendered to evil altars without the understanding. Number one, through birth. Through birth. Mahali ulizaliwa. Mahali ulizaliwa. Ezekiel 16 verse 3 and 4. People can be connected to an evil altar through dedication, through birth. Kuzaliwa tu, mahali ulizaliwa. As long as ulizaliwa ukiwa Mkikuyu, Hiyo ni risk. Kuzaliwa tu ukiwa Mkikuyu, hiyo ni risk. Kuzaliwa ukiwa Mkikuyu, hiyo ni risk. Kuzaliwa ukiwa Mkamba, hiyo ni risk. Kwa sababu Wakikuyu wote wanajulikana ni nini? Kanisa. Wakikuyu wote wanajulikana ni nini? Eh? Ati mnasema ni nini? Ni mapasta, si ndio? Kwa nini sauti sio nzuri? What is happening? Eh? Wakikuyu wote, sibadilishe pot, weke pot ingine. Inua mikono mwili juu. Nasema inua mikono mwili juu. Sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sema, every evil dedication that was done in my life.
Every evil dedication that was done in my life.
Somebody say fire.
Fire!
Somebody say fire.
Fire!
Somebody say fire.
Fire!
Kuzaliwa ukiwa Mkamba is a risk. Where you are born. Kwa sababu Wakamba wote wanajulikana ni nini? Ni Am I speaking to somebody? Nasema Wakamba wote ni mapasta, si ni kweli? Wanajulikana. As far as dedication is concerned, it means a lot. Where you are born, it means a lot. Ezekiel 16 verse 3. Ezekiel, now make sure that keyboard iko ndani, hizi vitu zote wameweka ndani. So that iko ndani. Ezekiel 16 verse number 3. Biblia inasema, yeah, imekuwa sawa. Biblia inasema, wachana nayo hapo sasa. Biblia inasema, thus says the Lord God to Jerusalem, your birth and your nativity are from the land of Canaan. Your father was an Amorite and your mother was a Hittite. Is about the place of your birth. Hebu tuanzie verse number 1. Where you are born. Verse number 1. The Bible says, again, the word of the Lord came to me saying, verse 2, Son of man, cause Jerusalem to know her abomination. So, Jerusalem analia. Jerusalem anateseka. Jerusalem anahangaika. Na wakatuma Ezekieli. Akaenda akauliza Bwana, kwani shida yetu ni nini? Biblia inasema shida yako is about the place of your birth, your nativity, and from the land of Canaan. Your father was an Amorite, and your father and your mother a Hittite. As far as God is concerned, Biblia inasema, as for your nativity, on the day you are born, your navel cord was not cut, nor were you washed, nor were you washed in water to cleanse you. You are not wrapped with salt, nor wrapped in swaddling cloths. Ya kwamba wakati ulizaliwa kuna ibada ulikuwa ufanyiwe, na hii ibada ilikuwa ni ya kukutenganisha na maroho na misingi ya kwenyu, na ilikuwa ni ibada ya dedication. Mahali ulizaliwa, Yerusalemu anaambiwa ya kwamba kulikuwa na shida, kuna ibada ilikuwa ifanywe, kuna ibada ilikuwa itendwe, kuna mambo yalikuwa yafanyike, ndio ukaweza kutenganishwa. Na ndio utaona kwa sababu dedication nzuri haikufanywa, hii ndio mambo inaendelea. Verse 44 inasema nini? Verse number 44. Verse 44 inasema kwa sababu haukufanywa dedication, dedication ambayo inafanya, Biblia inasema, indeed everyone who quotes Proverbs will use this proverb against you, like mother like daughter. Unaona ya kwamba kwa sababu ulinemiwa, ulizaliwa, ukazaliwa katika ile familia, ukajipata katika ile familia, yale maroho yanasumbua ile familia pia yanasumbua maisha yako. Yale maroho Yanafanya watu wasisome ndani ya familia. Kwa sababu ulizaliwa katika ile familia, hata wewe kusoma ni shida, hata wewe kuolewa ni shida, hata wewe kuendelea ni shida, kwa sababu kuna madhabahu yalikuwa yameinuliwa katika ile familia ambayo si ya kiungu. Siku ya leo ninaomba katika jina la Yesu Kristo, may you be disconnected from the altars in your mother's house, from the altars in your father's house, from the altars where you are born, in Jesus' mighty name.
Amen. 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 Amen.
Somebody say amen.
Amen.
You must be disconnected because as far as you are born in that family.
Hallelujah.
Number two, how people are connected in an evil altar. Number two is through naming. Ni kupitia jina. Kuna majina huwa yamepatiana katika evil altars. Kila jina sio jina. Ha? Hauwezi ita mtoto Muriu. You cannot call a child Muriu in Kikuyu. Hauwezi ita mtoto John Muriu. Huyo mtoto maisha yake yote atakuwa mlevi.
Amen.
Sio kila jina ni jina. Kuna majina mengine lazima watu wakaweze kuyapatiana kwa Bwana. Kuna watu wamewekewa mipaka na majina yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The other day I was given a name kama ya Ndaro. Huyo anaitwa Charles Ndaro. Ndaro kwao ni Tharaka Nithi. Ndaro inamaanisha nini? Inamaanisha euphorbia, kale kariaria. Mnajua kariaria? Ndaro means kariaria. Na unajua waka kitu ni very bitter. Ni wangapi mmeiramba hako kariaria? Very bitter. So jina kama lile must be dedicated. Ndiyo maisha yako ikaweze kuwa nini? Matamu. Naomi anasema msiniite Naomi, mukaweza kuniita Mara. Naomi ni jina limebarikiwa, lakini Mara ni jina ambalo liko na laana fulani katika maisha yake. Kwa sababu katika kila jina, in every name there is a spirit. Kila jina liko na roho. Mimi naitwa Mwatha. Kila jina liko na roho na kila jina liko na source. Ni kwa nini kwenyu watu wanaitwa Kamau na unaona Kamau wote wako na tabia zinafanana? Kikuyuni kuita mtoto Wambui ni laana, kwa sababu Wambui ni jina ambalo it was dedicated on evil altars. Ndio utaona Wambui wengi they cannot get married. Most of the Wambuis cannot get married. Na Wambui wengi ni malaya. Wambui wengi wanauza katika virabu. Jina Wambui is a curse by itself. The name Wambui.
Hallelujah.
So people are dedicated on evil altars. Hata kupitia jina. Kuna majina yako na roho ya kupenya na kuna majina yako na roho ya kuleta watu chini. As long as umeitwa jina kama lile, linakuwekea mipaka fulani, linakuwekea mipaka fulani katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Ndio utapata wakati Yesu Kristo alizaliwa, jina lake lilipatiwa na malaika. Kuna majina Mungu alipatiana, akaambia malaika, huyo mtoto ataitwa Isaac, huyo mtoto ataitwa Jesus, huyo mtoto ataitwa mtu fulani. Sasa wewe jiulize, jina lako lilitoka wapi? Jina lako lilitoka wapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana mimi watoto wangu siwaitangi majina ya watu. Unajua Wakikuyu wanaamini you need to name your child after the father's fathers or whatever. Sasa hayo majina ndiye yanaingiza watu katika system ya kifamilia, yanaingiza watu katika generational curses, yana connect watu katika hivyo altars. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna watu wengine Mungu alibadilishia majina, akasema huyu hataitwa Jacob, ataitwa Israel. Huyu hataitwa Abraham, ataitwa Abraham. Huyu hataitwa Sarai, huyu ataitwa Sara. Huyu hataitwa mtu fulani. Mungu akabadilishia watu majina. Ni kwa nini Bwana abadilishia watu majina kama majina si ya maana? Kwa nini Mungu ashughulike kupatia watu wengine majina na wengine kuwabadilishia majina? Kwa sababu kuna majina yako juu ya majina mengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kuna watu zile shida mnapitia, you must dedicate your name to God. You must dedicate your name to God. Na ndio mliona siku moja mimi mwenyewe baada ya kuomba sana nikasema kutoka leo sitakuwa naitwa Pastor Mwatha, nitakuwa naitwa Apostle Wisdom.
Amen.
Because I knew that name has given me, has connected me to a certain evil altar. Nikaketi mimi mwenyewe nikaanza kujiuliza, Mwatha kwetu wanaamini nini? Nikaenda kwa mama yetu nikauliza, mama, jina Mwatha lilitoka wapi? Mama akanieleza kuna mzee kwa familia alikuwa anaitwa Mwatha. Huyu mzee alikuwa mtu wa kulisha. Wakati alikuwa naenda katika malisho, anasikia kiu, alikuwa anachukua jiwe, anagonga jiwe. Akigonga jiwe linatoa damu. Likitoa damu anakunywa, anakunywa, anamaliza thirst. So jina yako Mwatha inamaanisha blood covenant. Inamaanisha blood covenant. Maana kila jina liko na maana. Hakuna jina ambalo halina maana. Na kila jina huunganisha mwanadamu katika madhabahu fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio utaona kuna watu wameitwa majina fulani. Biblia inasema and a good name is better than perfume. Hebu niwekee hiyo Ecclesiastes chapter 7 verse 1. It talks about a name. A good name is better. A good name. Kuna majina ambayo ni mazuri kuliko majina mengine. There are names that are better than the others. The Bible says a good name is better than precious ointment, and the day of death than the day of one's birth. Hebu sikiza hapa. What is a good name? Good name sio jina Wamboi, sio jina Kamau, sio jina Jemo, sio jina Atieno. A good name, lile jina ambalo limewekwa wakfu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba siku ya leo siupokee neema ya kudedicate your name before God.
Amen.
Pokea neema ya kupatiana jina lako katika madhabahu ya Bwana.
Amen.
You dedicate your name before God. Somebody say amen.
Amen.
Inua mikono juu. Sema jina langu limebarikiwa.
Jina langu limebarikiwa.
Sema jina langu limebarikiwa.
Jina langu limebarikiwa.
Sema jina langu limebarikiwa.
Jina langu limebarikiwa.
So you must be very cautious. You must be very careful about even the name. Yale majina unapatia mtoto. Huwezi ita mtoto jina kama nini? There are names that you should not name a child. Hata kama ni jina la kifamilia. Hebu angalia story kwa mahali hapa. Twende katika Luke chapter 1 verse 59 and 61. When John the Baptist was born, Luke chapter 1 verse 59 to 61. Luke chapter 1 verse 59 to 61. Biblia inasema, so it was on the eighth day that they came to circumcise the child. They will have called him by the name of his father Zakaria. Hebu sikiza hapa. Wakati John amezaliwa, walikuwa waite John jina Zakaria, kwa sababu it was a norm. Wakati mtoto amezaliwa aitwe jina la baba yake katika Uyahudi. So watu wote walijua ya kwamba huyu mtoto lazima aitwe Zakaria. Verse 60 inasema nini? Verse number 60. His mother answered and said, no, he shall be called John. Mamake akasema hapana, huyu mtoto hataitwa Zakaria, huyu mtoto ataitwa Yohana. But they said to her, there is no one among your relative who is called by this name. Ya kwamba hakuna mtu katika familia yenu ambaye anaitanishwa na jina kama hili. Let me tell you the truth. If you want deliverance in your family, be different from other family members. Ukitaka kupenya sana na ukitaka kufanikiwa sana, once you dedicate your life to God, you dedicate your family to God, you dedicate your name to God, wanasema ya kwamba Hakuna mtu katika familia yao anaitwa kama hilo jina. Biblia inasema ya kwamba verse number 62 inasema, verse number 62. Biblia inasema verse number 62. So they made signs to his father, what would have him called? Verse 63 inasema nini? And he asked for a writing tablet and wrote saying, his name is John. Wote wakashangaa wakati alisema huyu mtoto aitwe Yohana. Verse 64 inasema nini? Verse number 16. Immediately his mouth was opened and his tongue loosed and he spoke praising God. So wakati John amekuwa disconnected na madhabahu za kwao, Biblia inasema ya kwamba naye babake akafunguka, na wakati alifunguka na akaanza kumsifu Bwana. Jambo la pili ambalo hufanya watu waingizwe katika evil altars, it is called the worship, the family worship. What do you believe in your family? What kind of worship do you do? Nimesikia watu wakisema katika familia yetu sisi ni wa kanisa fulani, sisi ni wa kanisa fulani. Kuna mambo watu wanafanyanga, haya mambo yanafanya wanadamu wakaweza kuingizwa katika evil altars. As I come to the end, John chapter 4 verse 22 to 24. John chapter 4 verse 22 to 24. What kind of worship do you have in your family? What kind of worship? Munaamini nani katika familia yenu? There is some family worship ambazo zinaingiza watu katika evil altars. Sijui kama umeona watu ambao wanaamini kuabudu chini ya mti. Wanaamini kuabudu chini ya mti. Watu wanaamini kuabudu chini ya mti. Wanaamini kuabudu chini ya mti. That's what we call evil dedication. Mti fulani. Sijui kama kuna watu umeona wanaamini kuzunguka milima fulani ama wanaomba wakiangalia milima fulani. It is called an evil worship. Na watu wengine tulitoka katika familia zile. The kind of worship that was being done in your family was not a holy worship. Unapata mkiamka asubuhi na mapema, nyinyi wote kuna kanyungu fulani mlikuwa mnaogea macho. Maji moja tu, baba akianza, mama anarudia, na ilikuwa a custom, ilikuwa ni tabia. Lazima watu waingie katika that system. It is called an evil worship. Biblia inasema you worship what you do not know. Sometimes people can worship what they don't know. We know what we worship. For salvation is of the Jews. Na akasema ya kwamba sisi tunajua tunaabudu nini. Kuna wakati watu wanajipata katika worship fulani. Kabla uokoke, ulikuwa kwa cult fulani, ulikuwa kwa kikundi fulani, ukiwa high school, ukiwa mtoto, kuna mambo fulani mlikuwa mnafanya ambayo si ya kiungu. It is called an evil worship. So for you to be delivered, you must disconnect yourself from such altars. Somebody say amen.
Amen.
Kila mmoja simama. Watoto wote kujeni hapa mbele nikaweze kuombea in Jesus name. Watoto wote kujeni hapa mbele. Inua mikono mwili juu, just start praying for yourself.